Rigiji.
Riggy G.
Rigiji.
Yes, so ladies and gentlemen, ndani ya The Story leo tuko na msanii, najua unamjua, msanii hatari sana, msanii amekuwa kwa trending kwa miaka yake yote by the way. None other than
Yes.
Kenrazy!
Je.
Wapi kelele ya Kenrazy?
Niko na mistari nyingi nyumba za Jericho, so nabambika bambika ka lyrical Eriko na run this game roho clean Jelimo, hao wengine ni wa Eskimos, mfupi but mrefu kimistari limo.
Vile inafaa. Wagwan.
Bro, vipi man?
Fiti sana mazee, nashukuru kabisa.
Karibu man. Ehe, good to see you. Yes. Na what?
Na mnakaa fiti pia. Mi ni petty show after hii episode kuna mmoja atanabaki na yake.
Asante man. Uzuri sasa shida mwili.
Iko sawa, iko sawa.
Iko tu sawa.
Tutakupatia t-shirt. Bora tu pia Wamiti umuimbe kwa wimbo. Unakumbuka uliniimba kwenye masanduku JB.
Yes, nilisema ule dema akashika wami.
Sasa Wamiti Mastix.
T.
Yeah, by the way.
Yani nilianza na yeye.
Amekuteach. By the way.
Bana.
Yeah. Pole basi.
Mimi ni wa kitambo bro. Msinione hivi.
Lakini hiyo mention yako ilikuwa legendary hata kabla tuende mbali, cause nakumbuka hiyo time nilikuwa LD. The rest of the artists walikuwa studio pamoja. So mimi ndo siko. So DNA ananishow tuko hapa na Madrax na nani kila mtu. So mi na imagine unajua wasanii wakiwa pamoja kila mtu feed off energy, watu wanarushiana mamistari, mi niko peke yangu huko. So nilikuwa najaribu kufikiria kitu yenye nikiandika express yourself in 4 bars.
Man.
No disrespect to them, but nilikuwa naandika kitu yenye I'm sure all of them yani watafikiria. Ndo nikafikiria tu ni Grandpa na ni Kenrazy na ni remix ya Dumbala JA na Mada Beats, ndo zile ukizika vitu zoko kwa masanduku, kuna masanduku nani JB.
JB.
Wagwan.
Yeah.
Alafu
Na hisi Dumba ni Jasho na Mafans na JC Jesus Christ, na ita hit Kampala mpaka Tanzania kwa JD.
si tuna kwa JD. Ai, hiyo ilikuwa hatari. Mimi nakwambia nimesumbua ma DJ hii dunia. Ai, nikiga
Niwekea ngoma yangu. Ulikuwa unasema ni yangu.
kwenye masanduku, kwenye masanduku, kwenye masanduku guy. Mpaka nimebaniwa some places.
Noma sana. Karibu sana Kenrazy.
But nashukuru sana man.
Watu wengi wanakujua Kenrazy.
Yeah.
Lakini sasa jina yako Kenneth
Ya kitambulisho. Government name.
Kenneth, yangu inakuanga nje, Kenneth Akech from day one.
Akech.
Yeah.
Ehe.
So unajua ni venye hizo names official. Mimi nilichorea hiyo story from 2007. Tulikuwa na Ekodida tukacheki msee hizo time wasa walikuwa na time ya violence.
Yes.
Kuna msee alimadwa juu ya tribe. Na hiyo kitu haikutubambanga, ndio maana tukakuwa na hiyo, alianzisha go drive ya mimi si tribal, mimi ni tribe all.
Wow.
So all through our industry hatujai kuwa tukiweka hiyo mbele.
Ehe.
No wonder mimi wase wajaijua, wase watu wafikiriangi mimi, watu uniona tu kama Mkenya
Also mnaificha.
Kenneth.
fulani.
Walai. Na hiyo bado hivyo ndio inafaa. Hivyo ndio inafaa.
So hiyo ndo kitu ilinipisigia off, but we should always be proud of where we come from. So yeah.
Yeah. Lakini sasa ukiwa msanii pale kila mtu anakutegemea. I think hiyo kuficha tu unaitwa Kenrazy. Bado Kenrazy, Kenrazy.
Raise. Ana raise mabaz.
So Kenrazy, kuna ile ngoma yako ya kwanza ama yenye sasa sisi tunaweza sema tumerelate nayo.
Yes.
Yeah.
Tichi.
Yeah.
Maze.
Hiyo li produce ni 2000.
2007.
207.
Unajua mimi nilihit, nilikam na nguvu ingine mpaka wa Southern nyingine nilikam na kina Jimwata, kina Jua Kali, zi au pia mimi niliwasikia nikiwa chuo.
Walai.
Ni venye tu unajua Tichi ili check in style ingine mpaka ili disrupt hiyo piece. Ilikuwa juu kitambo ilikuwa ni kama hauko Ogopa ama Calif ama Homeboys,
Exactly. Yes.
Yes.
unatokea wapi? Na ujue saa hiyo nikupatie dynamics, hiyo time Calif iko na wasanii ka 12, iko na Kenrazy ka 12. Wote ni wabigi. Jua Kali, Pilipili, Jimwat, Flex, Lady S, Ratatat, all of them ni wabigi.
Maze, Flex, Lady S, Ratatat.
Ogopa the same, Nyash, Klepto,
Yes.
Maze.
hao watu wote Amani wewe unatokea wapi? So venye Jomino ili check in tukaingia na Tichi na
Walai.
Jumino, of course.
Banjuka.
Jomino.
That was ilitokea F2. Then from there alafu I think pia
Wait, F2 Showtime.
yeah, short time hapo ndo
Wewe unajua huyu haendangi hizo vitu. Huyu ni mtu wa kanisa madhabahu. Sasa F2 pastor.
Mimi ni wa Pastor Ng'ang'a.
Kulua.
Kulikuwaga na kitu ilikuwa inaitwa F2. Hata hiyo ndo kitu naweza taka God akini bless zaidi sasa ni create club tu big kaa hiyo jo, ama mahali tu wasanii wanaweza enda kushowcase talent.
Akina Nameless walitokea huko.
Kila mtu bro, ilikuwa ni kama ile ni exam, ukipita hapo wewe utakuwa.
Red Sun. Maze. Kabisa.
Yani ilikuwa ni Rite of passage. So F2 ndo nilitokea hapo, ndo Steve walinionea hapo, akaniambia tunaweza kurekodi ngoma umeimba hapo sare. Nikauliza studio uko wapi? Ati Ngong. Nikamwambia huko ni far, sina fare jo bana. Mimi nilikuwa Jerry bana, naambia niende Ngong. Akanipiga punch, nilikuwa naona kama amenigemita jo. Kwanza nilienda nikaitafuta change 500 bro.
500.
Kuja studio kesho. So nikaenda studio Monday, tuka make beat, Wednesday nikarecord, Friday akanipea ngoma no strings attached, enda uhustle. Hata siku sign, hata Jomino ilikuwa inaanza.
So hii tichi sasa.
Hii ngoma mnasikia mpaka wa leo. Juu ndio studio ilikuwa inaanza and no one knew what will work. Alafu unajua around that time pia ilikuwa tu nikaa saa hii kulikuwa kunaenda kuwa na shift ya industry, alafu unacheki kulikuwa tu na maveteran tu, hakuna wasanii wa new, hakuna nini. So mi kuingia no nini alikuwa ameacha kukua mnoti, anaimba kadhaa sasa.
Oh.
Bobby Mapesa pia ameacha kuimba kamoja tu, ameswitch.
What?
So hakukuwa na hiyo character ya mse ya bad boy. So mi kuingia na Tichi jo ili resonate venye tu Lambalolo ilishtuaga wasee.
Ah, yes.
Hiyo ndo effect Tichi ilikuwa nayo.
Aha.
Nakumbuka hiyo time ya Jomino, nakumbuka kuna interview fulani DNA alisema haizi fanya ngoma mpaka akuite.
Yeah.
Hiyo relationship yenu ilikuwangaje? Who was inspiring whom?
Yeah, DNA alikuwa anani-inspire kiganji jo. Mimi hata
Alikuwa mafutani.
Leo na mstari kimstari.
nilibambika sana venye he was a real time nini example, yani ako karibu naye hapa juu. Hiyo time DNA ndo anapiga PNU juu. Yeye ndo na yeye alikuwa na demandiwa na the above.
Banju.
Pesa yake si ati inapitia mkono za watu. Tunajua hiyo 2007 ndo campaign season.
Na utatupea story juu pia uliingia kwa hiyo campaign.
By the way.
Mimi pia niliingia sana, niliingia ile side nyingine tuligongwa. Hata ningefuatana tu, I swear, si kwa ubaya, si not again to go on the lanes, lakini mi napendaga sapere juu ni biashara ya kuisha bro.
Iliwaramba. Walikutichi. Walikutichi. Vile
Imetoka hii, yako ni hii, yangu ni hii.
Ni teke teke. Yako ni wewe, tupatane kesho.
Sawa, enda bro.
umesema promises.
Staki hizi ni bande ya baba sasa tuna vitu watu wanaongea tu vitu kubwa lakini bro.
Uliingia pande ya baba. Walikuteach ya lesson.
Kumbe orange is the new black.
Walikuteach ya lesson.
Alionyeshwa giza.
So DNA alikuwa ananibamba cause first of all alini welcome. Juu unajua hao walikuwa hao wote wamegrow ya Ngong na Steve, hao ni maboy kutoka kitambo. DNA by the way kenye watu wajui was one of, alikuwa ni producer mnoma pia. Yeye ndo alikuwa anadunga ngoma za kina Jamani. Hizo Jomino za kwanza ulikuwa unasikia bado si tuko, hizo ni DNA and some of his songs even. And even most of the songs zenye tumedoingi yo kuwa part of the beat making too. But lyrically alianza kuniambiaga tu from day one, mi ni mdifferent, mi ni mdifferent, we ni mnoma.
Yes.
Then nikikwambia alikuwa na inspire life wise ile design ya tulikuwa kwa ndaye tayari ananiambia Rezi, unaona hii ni pesa ya mziki. Tuko kwa hiyo gari, kila kitu tulikuwa tunadunea ananiambia hii ni do ya mziki.
Wala.
So from the go, hiyo nikiingia tu get go nilikuwa najua it's a business. At least nilikuwa na msi ananishow mziki si tu high, si tu hobby ama nini.
So Tichi imekutoa kwa block.
Kabisa.
So sasa umepiga, sasa tupatie sasa experience yako. Ndio uko na msanii hapo unasema ni mtu anajaribu kukuonyesha ndio hii do ya mziki. So wewe Tichi umeitwa kwa maklabu.
Yeah.
Experience ilikuwaje?
Tichi, as in even music as a whole, mi nasemaga ili save life yangu. Juu hata sasa nikirudi Jerry, kuna ngoma nimesikia Trio jana. Unajua mi bado mi ni fan tu wa muziki hata hizi mpya. Kuna line alisema hapo, muziki ilimtoa kwa block lakini alisema nini, ameacha hiyo keja bado iko block lakini yeye ndo ametoka block lakini So kama mimi Jerry pale bado ile mroto mahali niliandikia teacher kwa keja kama hiyo keja iko.
Yes. Enda kutoka block. Kenya bado iko kwa block.
So murudingi na kana wale wa base.
Ala.
Na imagine sahi no one mwenye niligrow na yeye yuko alive. Either alimadwa ama ako in prison.
Ilikuwa ni ile mtaa.
Ilikuwa ile mtaa. So nao ndo walikuwa mabeshte zangu. So huwezi niambia ningekuwa ati that lucky.
Walai.
Sasa juu nilikam nikakuwa star, ilikuwa inabidi kuna vitu sidu. Juu mimi nilikuwa star immediately. Imagine unangoja results za KCSE, alafu ndo the biggest artist in East Africa. So hata hiyo result nilikuwa naingoja tu, lakini jumboka ishaanza bro.
Au kungoja. Ishajipa, ishajipa.
Nakumbuka nikaenda show ya kwanza ilikuwa Nairobi Uni, nikapigwa 30K, nilikuwa nasikia kuhepa kabla niambia ame confuse bro. Kuna pesa kumepewa makosa kimakosa bro, nilipewa 30K na nimetoka high school mahali mupigwa thao, na hiyo na ndio upate hiyo thao pocket money lazima utembelee maanti zako kama watano uchukue maruabe.
Walai. Tao mbili kienda sana. Waambia basi nafungua shule next week.
Straight from high school. Straight from high school, 30,000.
Yeah.
Ai, si ungekuwa principal.
Mimi nilikuwa na chizi man. So Ili change life yangu. Alafu Tichi musema ilinifanyia kenye ni hard sana for, unajua kitambo ilikuwa ukweli kenye Nyasha alisema kwa ile song, lazima nikupe miaka 5 8 ndo ujulikane. But Tichi nilijulikana na wiki 2 bro hivi. If D'Souza alisikia ameweka kwa Capital top 9 at 9, life ikachange. Hiyo top 9 ilikuwa ukiingia bro, we ni sijui nani, kila mtu ana
By the way, did you pull a JB? Yeah, ile pesa imekuja, fame ilikuchanganya at some point ama?
Alipull JB.
Zizi mi usema lucky for sisi tulikam, ndo maana mi naona msanii mwenye amekam kwa hii generation ya sahii na aka make it ama through era ya social media na akakuwa at least for 5 years, na mrespect sana juu not many people are all up in our ears, man.
Jamaa anataka kutupia story.
Mi sikukuwa na mtu at ile Tichi imehit, ile nimemake dot, ananiambia sasa unafaa ufanye, akukukuwa na msee juu pia masis wako na pesa yao, hata hii yangu hawaoni yani.
Hata itambuliwi hata kama ni pesa.
Alafu akina Mbuyu bado hata waoni nikaa hii hata ni hii ni career. Yes, anangoja niende uni, so we fanya mambo yako. So do yangu ilikuwa yangu, alafu nilikuwa na sanity ya nilipata pia dem immediately.
Wait, wait. Was that relationship as soon as so soon ama tuambie?
No sooner
So no sooner had you hit.
No sooner than. All right?
Yeah, kabla si tumetoa Tichi imehit for like 6 months bila video. Juli hit around Feb huko after two compare F2 nakumbuka finally. So sijui hata nafaa kudo video, sijui hata video fanywa aje bro, huwezi hata Google, hakuna hizo vitu, huwezi angalia mahali useme what next.
Hakukuwa my AI hiyo time. Yeah.
So imefika mahali akina Steve wananitafuta sasa, sikuwa na simu juu sasa ngoma imekuwa bigi, maproducer wanaenda mpaka madirector wanaenda Jomino kutaka kuishoot hata for free juu ngoma ni bigi, lakini wasee wajui ni nani. So ndio kimungumungu tu tukapatanaga sijui ni Nairobi West after studio ili move Mada or something. So ndio Steve ananiambia ni aje hii ngoma ni nini, to do hivi, to do deal, fanya nini, shoot video juu Ogopa Lucas anataka kushoot na video ya Ogopa. Wewe unajua Ogopa alikuwa nani bro? Ukipatiwa video na Ogopa
Ah, umeomoka.
We, umeomoka.
Na Lucas by the way has played a part in wase wengi, hata Diamond ilibidi akuje, ukuja kwanza ubarikiwe hapa na Lucas ndo uende
Vile inafaa.
Kubalike Kenya hata
confirmation. So Luki alini bless na hiyo video. Alafu the funny thing ni alideliver mbio. Aliniambia kitu moja, enda utafute image, watu wamesikia hii ngoma for long, enda utafute image venye wasa watakuona kwa hii video ndo wasa watakujua milele. Hiyo ni 20, hiyo ni 20 27th September.
Hivyo.
29th ndo wanga birthday yangu. By the way, September ni month yangu, hata ni poa tuko hapa tunaitwa.
Wow.
Ala. Ndio basi.
Sasa akania 29th ni birthday yangu, nimekutana na msupa bado ako chuo, akaniletea gift ya hiyo kofia ya red yenye nilivaa kwa Tichi.
Ehe.
Yeah, by the way, eh?
Wewe.
So nilivaa, ilikuwa hizi ma standing tu, nikavaa nikaona inaka, nilikuwa navanga kofia lakini zingine si hizo za kimajuu hivyo jo.
Umepiga bandana ndani.
So nikaiekelea hivi, nikaimove to the side, nikaona hii inakaa kitu fulani.
Na madurag.
And that's the way I appeared in the video. Lukia kaeka kamera kwa stand hivi bro. Naona tu chini kwa passport photo hiyo video. Unani ni uone sura.
Ni wasura ndio ina.
Hakuna mambo.
Na sasa kaptula ilianzia wapi sasa?
And Kaptula sana ni vako yangu. Mimi hata nikiwa chuo, mi sasa ukitaka nidu kitu tu madema niambie. Kuna dema aliniambia na mguu poa, so sijaitaka kuifunika.
Akakwambia uko na teke.
Sijaitaka aliniambia. So anyway, so soon alikuwa part of who I became. So pia hiyo ndo kitu nakwambia ilifanya nika stay grounded. Juu sasa huwezi choma sana juu hata ukipata ile do yako unajua, acha ni spend na huyo, alafu ye pia alikuwa tu sawa. So kuna hiyo era ya Jomino. Hata nilikuwa naambia kuna boy nimeduna ngoma juzi, msanii mnio, nilikuwa namwambia asisikize sana wasee juu mimi mwenyewe nimempigia simu to do collab juu nimemsikia ni unique. Sasa sisi nilikuwa lucky Steve, hata hii ni word to all the producers out there. Ukimeet msanii mnew mwenye una feel ni fresh, mwache tu akuwe yeye for like 3 songs kabla uanze kumwambia Kenya anafaa do.
Kumwambia vile kweli.
So mimi nilidu Tichi, nikarudi nikadurudia mpaka naambia Steve, cheki, nataka tufanye hivi, kuna mahali nataka dem aongee.
Kenrazy rudia.
Steve ananiambia twende tutafute dem. Yani alikuwa anafanya vitu juu alikuwa anaona huyu msee kuna kitu anakam nayo yenyewe, tuipatie tu time tutamunderstand.
Kenya unasema.
Tunaenda tukachukua dem, studio ilikuwa pale karibu na Strathmore pale Mada. So kuna dem fulani alikuwa anaenda chuo, jo pole sana jo, tukampata hapo chini.
Yes, Mada, yeah.
Ni aje tunaenda studio. Kenrazy ashaingia chuo baadaye.
Kenrazy rudia. Ni huyo.
Ka studio ni huyo.
Ala, yaani mlienda mkapiga audition.
Tulimpata tu kwa njia actually, yeah.
Ehe.
Anaitwa Viv, sasa ako majuu.
Ala.
Akakam studio, akaidu.
Akadu hiyo part, then the next song ikakuwa Wop. Juu sasa Wop naye nilikuwa nimejam juu sawa so alikuwa anasema na sound ka jua na sound ka so Calif na sound, but mi nilikuwa najua they inspired me, yes, but there was something lyrically that I was doing that they were not doing. Kali first of all, wasanii wengi haikuwaga lazima wa rhyme, ilikuwaga tu ni tumetulia hapa na JB bana kwa the story, alafu we bana director ile video tutanitumia, alafu jana tusisahau ile ndondo yetu bana inafaa tukule nini,
Unakumbuka ule dem tulipatana naye jana?
Na inakuwa ngoma.
jo.
Jo inakuwa mzee.
But nilikuwa nabambika nao cause nilikuwa nawaelewa, cause akisema oh madhe wa juo, najua oh madhe wa juo from Jerry, nilikuwa na relate. But now but sasa ndo nikachukua hiyo genge hiyo the way they talk and the way they do their thing, nikamix na lyrically.
Story, zilikuwa story za mtaa yani.
Mimi nilikuwa nasikiza sana Abbas na Juliani, and fortunately they became wase walikuwa wananimentor sana.
Pasco ba. Aha.
So lyrically nilikuwa nataka pia nisiwa disappoint, nisiandike tu. So ndio maana unaona mimi nilikuwa na concentrate sana na kurhyme na punchlines as much as nasema story. Alafu now beat naye, beat sasa nilikuwa napenda za Ogopa, so ndo nikafuse Adjipuka, inakuanga genge, hip hop na kapuka to fuse in something that is Kenyan.
Ashu kwa ashu. Ashu kwa ashu. Noma sana.
Yeah.
Na umework na Jomino, umework na Grandpa
Yeah, na nimework na Pacho hata tulipioneer, yeah.
na Pacho. Yeah.
Pacho ilikuwa Rap Damu.
Kwa Pacho, kwa boss iko nini?
3,
Si ndio?
Yes, Rap Damu.
yes.
Rap Damu.
Kwanza kama unajua hiyo jina sasa wewe unajua Genesis.
Siku hizi maze Rap Damu,
Rap Damu namjua. Hiyo time alikuwa na studio pale Mada.
Harambee.
Mada,
Uko
Ilianziaga Harambee. Mada sasa ni mali sasa ilikuwa imeexplode sasa, washashikana na kaka nini.
Kidogo kidogo ndio huyo Rap Damu ikaenda imeisha Naiboy.
Na Iboy kaingia.
Naiboy, yes.
Yeah.
By the way, kwa nini hujai change jina? Ama tuambie kwa nini wasanii wanashinda wakichange jina?
Mi na feel ni ile nili feel that way about image yangu mimi at some point. But na feel kuna some so kuwa amedo amemake run fulani, una feel this is legendary, wacha tuiweke kando. Ni sasa hii mimi hiyo era ya Jomino, Pacho na Grandpa, it will be forever be goated. Yani hata nisipoendelea kudu muziki sahii, kuna hauwezi piga story ya muziki ya Kenya ukose kutaja that era.
True.
So mseu feeling ni kaa Kobe venye ali accomplish number 8 after 10 years, akaamua saa tuingie 24, new chapter yangu nini.
Yes,
I think wasanii uko tu wana feel I need a fresh thing to tell me that it's a fresh zone. I feel anarudi mwanzo, kujirudisha tu kwa ile. But mimi to do that, mi urudi tu Jerry, mi urudi tu back to the roots. Juu the more una grow, the more una hit, the more una meet new people, the more una chill na wasee wengine. So hawezi niambia ati utakuwa the same.
Kweli. Na sasa wewe ni independent candidate, unajiproduce ama?
Najuanga hizo vitu, but I swear spendangi I'm very good at just being an artist. Mi upenda team, man. Mi upenda kukua tu na mse fulani anafikiria vile beat yangu itakuwa, mse fulani anafikiria nikitoa ngoma itaenda wapi. So ever since Grandpa he split from 2017 to now, nimekuwa na find hard time kufind wase wenye kuwork nao, juu ukijaribu mse new anaogopa hata wengine wanaogopa hiyo glory cause anajua shit, huu msee amekuwa nikifail ni mimi.
Bana haelewi vako yako pia. Nani walai.
Alafu hao wenye wanajua hiyo business wanajiambia Arezi hawezi kuwa na shida kaa hiyo, wanadhani yeah, mimi niko sawa, hawezi kuwa na PA ama whoever. But mostly mi hudo hivi, niko na msee mi hutembea naye kwa hizi malap, ikifika meeting fulani corporate, yeye ndo anaingia hizo meeting. But hizi ma stories za kuongea, hizi mashow za maclub, sinajua kuongea bro. Unajua pia kuna
Kwa hivyo story, so in short,
but kuna levels I can agree you can never, huwezi fika peke yako.
unasema take yako ni gani kuhusu kuwa na manager kwa art yako?
It's normal wasanii kuwa nayo, wasanii utafuta watu wengi immediately. Unataka ukuwe na photographer, manager, nani, kila mtu, kila mtu na
Mwenye anakudress sijui nini,
alafu kidogo kidogo hata wewe mwenyewe bado hujajidefine.
PS?
I believe you need just one. As an artist una need tu msee mmoja at least kwanza for a start, mwenye at least ataweza kuwa
na mwenye anakuelewa.
Sana sana mdengezi, si ndio?
anakuelewa. Mdenge ni sawa juu unajua kitu moja mademu wako nayo ni they are extra passionate, akijua this is my life, hapa ndo mali natoa hii ndio hii story na hii story imedai na wewe ni wewe.
Hapo ndio unga iko.
So in short, wewe ni ng'ombe, yeye ndio anakamua.
Dem anaweza go extra mile.
So lazima work hard.
Kabisa.
Na huyu ndio anakunywa maziwa.
Juu chali ni rare. Chali unajua sawa atakuwa zone, yes, but yeah, bas pia atakukumbusha venye mpige sherehe.
Yeah.
But mimi nimekuwa tu na manager maboy and it has worked like for real.
And to launch hapo kwa the story, eh? Cause sijaisikia umeongelea hii story before. When was your lowest moment, mazi, kama msanii?
My lowest moment ever imehappen like 3 years ago, man. Juu kuna ngoma yangu fulani nimedu inaitwa God Adu Sasa, iko na video kali, iko YouTube, iko kwa album yangu inaitwa Nini Ili Happen. So nilikuwa na explain wasee what really happened between your period. Mi sikuwahi jua, unajua unafika point unajua hizi vitu zote tuna si ufightia, si ung'ang'ana kuget, bro.
Ni vanity.
Ni vitu God akiamua, bro, ni hivi tu, unabaki wewe tena. So kuna time niko kwa club nafaa kuperform, just few minutes before niingie stage napata call, alafu nasikia mtoi wangu analia ananiambia, "Dad, the house is burning." Bro, nikamuuliza, uko where are you? Akaniambia ametoka nje na ametoa sistake na hii ni simu ya neighbor, come. Na saa unajua akili yangu inachapa nini? Jana tu ndo tulirefill gas. Nakumbuka hizo vitu jona, hizo vitu ndo zinachapa kwa kichwa.
Labda ikufungwa fiti.
Sasa nikakam nikapata, nilisema kwa song si watu huona victory sad, victory side na ni sad hiyo side ya scars si hide, ukijua ni mara ngapi I've been taken down but giving up sikuwahi. Keja yangu yote iliburn, mimi nilihug tu watu inter, thank God for life. Na from your time nimekuwa nikilipa 15,000 per week for damages, but still mnanipata mboka, nimefurahi. That is the whole. So nilikuwa napitia shit from 2023, 2024, but still niko tu napiga wax, but nilijua wa yani hivi ndio kuko, alafu hakuna msee kando yako, kila msee uliduia everything, hakuna msee. Ukipigia msee anafikiria tu unapiga juu, unajua juu. Sasa apparently all the people I did something with them and niliwa put on walikuwa on a certain level. So unajaribu kuambia msee, manzee, tufanye hivi, hata sikumuitisha do, nataka unieke verse, tufanye hivi. Wasee wenyewe ulichorea kila kitu kwa dunia. Sijai bonga hizi story juu sipendagi hiyo vibe, but yeah, uko right. But that was the lowest moment, wanasema wa but it came to fruition manzee, tuka overcome pia, yeah. Ndio musema hii pia itapita, bro. Hata hii Kenya unapitia sasa unafikiria ni bigi.
Walai.
Juu time ungeniambia ati nitakuwa sahii nimechill hivi tunapiga story kama nimefurahi, like for real, for real, niko poa yani, yeah.
So ni sawa. So turudi kwa Grandpa. Umesema Grandpa ndio ilikuwa, I think, your last label yenye ulifanya nayo.
Yeah.
So nini ilifanyika pale Grandpa ndio ukaamua urudishia na mkono ama kuliendaje?
Azi, Grandpa, by the way, after kutoka Pacho Jomino was just a transition, ile design ya watu waliendanga majuu. Jomino, by the way, hata Steve akirudi sahii tunaendelea tu.
Huko ameenda
Ilikuwa tu scenario ya Kaya ameenda kuchop majuu, DNG akaswitch to Hype Man 254, DNA akaenda gospel. Unajua Jomino, by the way, Jomino watu wali fine tune
By the way, watu Watu walijitafuta tu.
Alafu sasa kumbuka sasa hiyo ukiangalia hata kwa video ya Wop akina Rap Damu wako Timi nani. So tulikuwa maboys mtaani, lakini hatukuwa tumeanzisha Pacho, ilikuwa inaitwa Dirty Fox kwanza. So ndio tuka link up na Naiboy tukaanza kudua, kanimalizia album yangu yenye nilianzia Jomino. My first album ilifanywa na Steve, but Rap Damu ndo ameimaliza as a producer now. Then Pacho ndio venye nikaleta kina Kaka hapo, wakakutana na Naiboy ile kuvibe nini, wakasplit wakaenda Mada, wakafanya collabo fulani na kina Jack Jack and all. Hiyo ndo time Refiga ananiambia pia niko na studio fulani nimeanzisha inaitwa Grandpa, unaweza kama unipige hype. Hivyo ndo nikaingia Grandpa juu I needed a manager for real. Juu kumbuka Jomino ime na huko kulikuwa na the whole team. So yeye alikuwa ananitafutia show in the name of mimi kuhype. Ndo ukisikia ngoma yangu ya Sitoki, nimetaja Grandpa mara kaa sita. Ni Kenrazy na niko Grandpa. Na kwanza inaanza hivyo, inaanza hivyo na So ilikuwa all about eka hiyo jina kwa akili za watu kabisa.
Tumetoka Grandpa.
No wonder nakumbuka kuna time, rest in peace Bob Collymore, alikuwa ametupea job fulani. Sasa ile tunaingia hivi anaambiwa, "Do you know Kenrazy ndio huyo hapa nini?" Anasema, "Kenrazy." Akaambiwa tu Grandpa, nakwambia alitaja ngoma zote.
Ala.
So watu wengi walikam, nilido my job by presenting the name and putting it up there. So around hiyo time mimi nilikuwa natoka Grandpa, ilikuwa ni contract yangu by the mill iliisha. Then nilikuwa naambia Refiga ni aje, tunaweza restructure hii contract on these terms hivi na hivi na hivi na hivi, cause nilikuwa naona in the beginning ilifika point najilipia mavideo tunafanya nini. So nilikuwa nataka tu kuadjust that, and pia there was so much wasanii walianza kukua, unajua kila mtu akiget do.
Si kila mtu ana feel hapo ndo unajua sasa wasee, unaona.
Kumbe mkwangi pamoja.
They reveal their true self.
Sasa kuna wasee walitoka na bad blood wale, kuna wasee walikuwa na, sitaki kumention two names, but wasanii wengi walikuwa hapo juu tulikuwa wengi, but some of them left, wakaanza kubonga mbaya juu ya the stable nini, but mi nilikuwa najaribu sana kufightia hiyo unity juu nilikuwa najua tuko juu manze, mpaka akina Diamond walikuwa wana tea wakika mtaani jo, walikuwa wanajua kuna mpaka AY alikam Strictly Studio na Sha kufanya remix ya Kufunikwa na Sosuun. Yani kuna vitu zilikuwa, mi Professor J alikuwa nieke verse kwa Vitambi remix. Hizo ni vitu zina happen hii time ya Dawa ya Moto hiyo time.
Kenrazy, rudia.
Dawa ya moto ni moto.
Bro, nakwambia kuna vitu zingetoka, but musema at some point mi ujiblame cause nilikuwa the biggest artist, ningeweza kalisha tu wasee down, unaona?
Unite hawa wasee, waite kando.
But pia everyone was in their own feelings, unaona? So ilikuwa hard nikasa ujaribu kuadvise msanii yako juu,
Hey.
Ni noma.
atakwambia, "Ah, wewe kwanza toa ngoma wewe unaniambia nini?"
Wewe umetoa ngapi wewe? Umetoa ngoma ngapi wewe?
Kwanza iko na likes ngapi, buda?
Unaona, juu mi budangu aliambia kitu moja kitambo, in any relationship ukiingia, jua tu kuwa ready for noma. The worst mistakes you do ni si uangalia the good side tu peke, si envision hiyo, but kukiwa na noma ifai kuwa watu wana erupt, inafaa kuwa watu wanakaa down, wanaituliza. Hizo ni vitu nimelearn with time, na ndo maana nasema through story kaa hizi, I hope msanii anawatch ajue kuna usanii, kuna vitu mob. Wewe niambie biz gani unaweza pigwa mita in 30 minutes ati?
I was about to go there. My highlight yako kiganji ni mboka gani ulipiga ukapatiwa ukachanganikiwa kwanza ikakutichi?
Pigwa do kwanza ukashangaa.
Mi naweza sema si the highest amount nishailipwa cumulatively, but nimekaa kwa studio tunacheza kadi. Nakumbuka tulikuwa na Sosuun na Ramji tunacheza kadi kwa studio Pacho, that is. So nikapata simu, "Ni aje Kenrazy?" Ati, "Poa." Ati, "Uko wapi?" Nikamwambia, "Niko studio." "Ah, nilikuwa nafikiri uko busy, nilikuwa nataka kukupea job fulani." Nikamwambia, "Hey, studio ni yetu bana. Hey, job niambia job ni gani?" Huo ni mbuda fulani Sonko LD, one of the co-owners wa Rupas Mall nini. Ni bazu tu. Ananipigia ananiambia, "Ni aje, nataka ukama unipigie shughuli fulani. Unalipisha how much?" Si mimi nikajua ni yeye, nikaboost hiyo kitu nikasema 160 ni sawa.
What?
Mbuda akaniambia, "Aya, ndakuongeza 40. Panda ndege, tafuta nini, tafuta ndege nini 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 nini." Ikakuwa ni amepiga simu, ndege ikapatikana JKIA mbio within, sikia sasa, hata hiyo si highlight.
So mbili ni yako. Kuna ndege hiyo ni kadi. Ah, okay, sorry, sorry.
Hiyo si highlight bado.
Hiyo si highlight.
Ndo tunaelekea kujibu hiyo swali yako. Nimefika LD within 45 minutes, nachukuliwa kwa airport na hizo maprado nini, nimefikishwa kwa, naona tunaingia kwa stadium. Unajua nimekuja kuperform nini? Nimekuja kuperform half time ya ball 10 minutes, sijui peace cons, peace football nini. So mi husemaga my highest paid show nililipwa 20K per minute.
Wow.
It's not about the 200K, but just the thought of 20K per minute.
I know. I know. 20K per minute.
Nikaperform for 10 minutes, nikarudishwa kwa gari, airport, Nairobi.
Mazi. Ndege.
Ukarudi kwa kadi zako.
Yani within
Ukarudi kwa kadi.
niko kadi tena.
Umeambiwa se kadi kadi kadi, wacha nilipe kadi.
Alafu mmerudi mnasema tunaekelea thao 10.
Watu wanashindwa ala.
So yeah, but obviously the highest paid show ni Tanzania.
Jamaa, rada ni gani?
Ndio maana musema hata wasanii wa Kenya, mi sipendagi kuwa part of kulialia, cause hata Yesu alirejectiwa kwao jo. So huku mtaani musema chukua ile iko bora, usikosewe heshima.
Bana. Yes.
But huko nje tuna quote tu venye kina Diamond wana quote wakikuja hapa.
Kenrazy, wewe umekuwa umejulikana sana kwa hizi ma hit songs.
Yeah.
So siri ya hit song ni gani?
Simple bro, andika tu kenye una feel, usitafute hit. Unajua mi ni student wa mziki yani sana bro, yani mi napenda hata sijui hata mi unaga saa ingine sana niandikia ma comments, mi huwezi nichokesha na mziki bro, yani sijui unaweza fanya nini ndo nichoke na hii kitu. And then also mi husema hivi, wasanii wa saa hii mistake wanadu, si wote, wengine. Jana politician amesema kama hakuna
Oh, kana mamako.
Kaa na mama yako studio kesho.
hiyo ndo inakuwa chorus yake leo.
Manze.
So hiyo vibe ikiisha, hiyo story imedie.
Hiyo ngoma one time.
So ngoma inakuwa one time.
Tuta.
Sasa mi nilikuwa nasemanga hivi, naona mziki zetu tulikuwa tunaingianga studio. Hata juzi, by the way, ni story hata ni exclusive naambia hapa, tumedungoma fulani na tumedungoma na Visita na Godi tena, na tuna try to kulink the new and the
Thank you.
The old.
old, yeah. So tulikuwa tunadungoma fulani. Sasa ile ilifika saa ya chorus, niliangalia tu hivi na Visita, tukasema tuingie zone, tuwapeleke pale, alafu tuache wao wapige maverse. Manze tulieka hiyo chorus, au maboy walikuwa, "Hizi ndio hizo ngoma, hizi ndio hizo hit." Unajua kuna switch tu nikiweka, najua kanyaga kama bado anapumua. Yani inakuwa kitu fulani, bro, unajua inakuwa ni kuna zone tu nikiingia, bro, tunajuanga tu now we are speaking to wazae, tunaongelesha hii ngoma inaweza happen kupitia kwa masikio ya mtoi, inaweza happen.
Hey, kanyaga kama bado anapumua. Hey, noma sana.
But sasa mahali nitajali sana ni age group ya wasee wanani like, so lazima nitahakikisha hao ndo nimewafeed sana in almost half of the song. Then the rest quarter quarter tunaanza kucheza politically correct for mzae fulani kuto unaeka mamsamiati watu wasielewe tu unaongea vicrude pia.
Yes. Yeah.
Mse mjanja ndo ajue umesema hii, mse mwingine asijue.
Unajua by the way, anko wangu alikuwa anafikiria manyake ni butchery.
But yeah, wanasema majamaa wana elevate biashara.
Ya nyama. Manyake.
Hata nyundo, hata nyundo si ilikuwa mpaka kwa news.
Ananiambia twende tukanunue manyake. Man.
Nyundo yangu sasa wanasema ati sijui ni makapenta wametolewa ngoma.
Maze. Makapenta.
Hawajui nyundo ni nini.
Maze.
So
So I think the recipe is just to ujue tu usiandike ngoma based on hype ama situational stuff. Kama unataka ni ngoma iishi milele, ikuwe tagged as hit. Alafu pia kwa maverses mi upenda kuitreat ka poetry, yani lazima ukue msee akuwe excited. Kama unajua sahii, mostly sahii kwa hii dunia sahii tunaongelesha mziki imekuwa global, so mi nikiandika mu assume naandikia mtu aelewi Kiswahili. So nikitaka kuandika hata story ya mtaani, sitaandika, sita rap at people, nita rap for people. Yani ile Jeri ndo ilikuwa mtaa Buru pia nilikaa hakukuwa na masta wengi kama sahi, mtaa haina mataku na matata sana, memadwa madha pigwa hata tak zangu beshte kadhaa walishalalishwa down, mabis na mabandit wanashare magani, huwezi ni understand.
yaani kila mtu anasikia anasikia. Aha.
You know, so mse aelewi, anasema put for me that song for teke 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 teke, unacheki. So unakuwa pia na hiyo akili ya kucheza na melody hata kama una rap.
Yeah. And then now, finally, nataka unijibu hii swali na mistari because by the way alishinda Homeboys Challenge ya freestyle. By the way, nakumbuka.
Alafu unajua verse ya Dumbala ndo the only verse ishainishindia award.
Yeah.
Ilishinda verse of the year, Joy verse.
Verse of the year. Sasa to explainie so soon and what is happening right now relationship wise na mistari.
Yes.
Ni hatari, ngoja uone akiimba hapa sasa.
We, unajua mimi niki freestyle musema ukweli sana. We.
Funguka mzee.
Fungulia Turbo.
Bas. This is the moment. This is the legendary moment kwa the story.
The moment we've been waiting for.
The legendary moment kwa the story. Mpaka nasema legendary. Maze.
Aya, namuongelesha yeye.
Maze.
Ulininua nikiwa down, ukaniamini walipo doubt, managing million things in life and still got time to show me love, ukanibariki pia na watoto, saina live hii reality si tena ndoto. Manze nasema lucky me, saile nilikuwa down ulikuwa hapo daily pushing me, kile nilitaka ulihakikisha misikosi me, ukanipigania vita zangu zingine, alafu ukahakikisha no one manze is breaking me. Ikafika mahali tuka break up, lakini haina noma, tukaishi fiti, tukareza watu hivi vile tukisonga. Sasa yako na studio kali jo inaitwa Number One, na amesign wasanii wa nguvu ka Shekina na kina nani na nani na nani na nani na nani nani.
Na nani na nani na nani na nani.
Na hii 13th September tuna celebrate 18 years of Kenrazy, na yeye ni one of the artists atakuwa na perform na
Whoa. Nice.
Itakuwa wapi, bro?
Big Pin live tu ni wera. Ingia live TikTok page yangu. Tuna create stage, DJ, tuko na DJ Ramsey, Big Pin atakuwa na perform. Mimi
To invite officially, si tukue hapo kwa hiyo live.
Si tutakuwa hapo.
Na tunakuomba.
si ndio?
Yeah, for real.
Sawa. 13th ni next week.
Bas.
Umesema 13th ama 18th?
13th September.
13 September, so next week.
13th September kwa birthday ya Kenrazy. 29th September ni birthday ya Ken Net.
Nice.
Okay, sawa.
So September ni month yangu.
Sawa.
Tumeshaibariki.
Sawa, sawa. Shukran manze.
Aya, so mi kenye naeza ambia so uko nje, man, we have We have one life to live, you live to the fullest, man. Live today like there's no tomorrow. Alafu ishi poa na wasee. Kuna saying moja mu husema, kumbuka kila mahali ulienda mara ya kwanza utairudi. So hiyo sentence hata si need kuexplain. Alafu kwa wasanii wa new, mi naweza ambia tu kitu moja, tieni bidii. Msikuwa si ati msikuwa sawa super, but it's good if you just focus on family setup, itaku ground poa throughout your journey. Ni juu sahii, lakini pia watu hawaamini hata mapenzi jo. Ni kubaya.
Manze, noma.
Mi naonea huruma, lakini jaribu hili tu jo, itakusaidia, au sio?
Wewe
Wagwan.
Ni Kenrazy
unaonea huruma. Wewe unaonea huruma, mimi naonea Jericho. Ni kubaya.
hapo saa.
Manze, shukran sana. Amekuwa ni msanii Kenrazy na ameweza kutupatia story yake, muziki, familia na of course advice kwa the upcoming artist. Huo ndio msanii wetu, au sio? Na pia ameangusha ma legendary, zinaitwaje? Legendary mistari.
Yes.
Kwa hivyo make sure watch out this interview, Kenrazy ndani ya The Story.
Boom.
Wakufuate huko ma TikTok manini, ma Facebook manini, vile inafaa.
Wanifuate jo. Ah, asante. Kwanza zangu zilihakiwa jo. Mazee, mazee bwendeni mnifollow mazee.
Ah, man.
Instagram yangu ni Kenrazy Jipuka, iko verified at least hiyo. TikTok, YouTube sana sana kuna mavideo mpya mtazicheki na msikize hizo ngoma mpya. Wale wasi wanauliza nini ili happen, there's a whole album explaining all those stories. Mazee mimi nashukuru tu sana mazee, au sio? Ule wa kofia na kaptula.
Vile inafaa.
Noma sana.
Legendary Kenrazy and of course JB Masanduku and the host with the most, the Sticks.
Wamiti the brand. Wamiti the brand.
Yeah, yeah, oh my.
Oh my.
Amepatiana mamimba huku nje vile inafaa. Ni ma Sticks.
Mamiti.
Miba ni ya miba kujidunga kwa mbii pole.
Sawa.
We na nyinyi wasanii, si mwandike ngoma.
By this.
Kawe na ngoma.
Hata tuende nyumbani.
Thank you so much. I really enjoy. Yeah. And you can only find all this at the Clarion Hotel.
We are located along Moi Avenue, directly opposite Jeevanjee Gardens. Welcome to the Clarion Hotel.
Rigiji.
Rigiji.
Rigiji